Ambapo Watanzania wameshauriwa kuwapa moyo wachezaji waliofanya vizuri kwenye mashindano ya Olimpiki yaliyomalizika hivi karibuni nchini Brazil, huku viongozi wa vyama vya michezo ambao watashindwa kufikia malengo wakitakiwa kujiuzulu nafasi zao ili kuwapa nafasi watu wengine wanaoweza kuongoza vyema vyama hivyo. Tupate taarifa kamili iliyoandaliwa na mwandishi wetu Catherine Nyoni.
Ya kupokea bendera na kuwapongeza wachezaji walioshiriki mashindano ya Olympic yaliyofanyika huko mjini Rio nchini Brazil. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye anawashauri Watanzania kuwapa moyo wachezaji waliofanya vizuri kwenye mashindano hayo.
Hatua ya kwanza na wito wangu kwa Watanzania ni vizuri tujifunze kusema maneno mazuri, kwa sababu maneno yetu mazuri yatawaumbia moyo na courage ya kufanya vizuri wanamichezo wetu. Tukijifunza kuwasema kila siku kwa mabaya, nadhani hatujengi. Na wengi wao wanaosema ni mabingwa wa kukosoa, lakini si wazuri wa kutoa mipango ya namna gani tufanye vizuri kusonga mbele.
Kwa upande wake, Rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania Anthony Mtaka ameyashauri makampuni kudhamini wanamichezo ili kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii vya Tanzania.
Unaweza kusema ondoke tarehe 2, tukasema wenzetu wa Kenya, Morocco na Ethiopia wanaenda siku 5 kabla ya mashindano. Kwa walikubali. Kwa hiyo nasema tunashukuru, na sisi kama RT tutapeleka programu zetu mapema kwa ajili ya kufikia malengo ya 2020.
Mkurugenzi mtendaji wa DStv Maharage Chande na Nicodemus Mushi wa TTCL wamesema wataendelea kudhamini michezo hapa nchini huku wakitoa zawadi mbalimbali kwa washiriki wa mashindano ya Olympic yaliyofanyika mjini Rio nchini Brazil.
Kwamba kwa kuwa wao ni Watanzania na sisi DStv MultiChoice ni Watanzania, tutawaaga na tutawapokea, whether mmepata medali au hakuna medali, tunajua nia yenu ni kupigania taifa hili la Tanzania.
Mtanzania Alphonce Simbu alimaliza katika nafasi ya 5 katika mbio za marathon, ambapo Mkenya Eliud Kipchoge akimaliza katika nafasi ya kwanza na kuibuka na medali ya dhahabu. Catherine Nyoni, TBC, na ripoti michezo kutoka Dar es Salaam.